Musonda Mayele wa mvuruge Nabi. Usajili wa dirisha dogo umewapa jeuri mashabiki wa Yanga wakiwatambia Simba kuwa kuna siku makocha wao ikiwapendeza wanaweza kupanga mziki wa wachezaji wazawa pekee na bado watu wataumia. Hapo hapo wakaongeza, ipo siku kuna mziki wa wageni pekee utashushwa na watu wakakimbiana. Lakini kocha Nasreddine Nabi akakazia akisema kwa sasa kama kuna kitu kinampa pressure ni jinsi ya kuipanga timu hiyo, hasa kutokana na ingizo la Kennedy Musonda na uwepo wa Fiston Mayele. Mayele ndiye kinara mabao wa timu hiyo akifunga 15 akiwa ndiye anayeongoza orodha ya wafungaji wa ligi kuu bara, huku Musonda akitoa kikosini akitokea kuwa kinara mabao wa ligi kuu ya Zambia akifunga 11 katika mechi 17 akimwacha anayemfuata nyuma yake kwa mabao 5. Hapo ni mbali na uwepo kwa Stephane Aziz Ki na nyota wengine ambao wanakimbiza kwa kufunga mabao na kuasisti katika kikosi hicho, jambo linalompa wakati mgumu Nabi wa kuamua aanze na nani kulingana na mechi anazocheza kwa sasa. Akizungumza na chombo kimoja cha habari hapa nchini, kocha Nabi alisema katika kikosi chake alichonacho sasa, presha kubwa kwake ni jinsi ya kutoa nafasi kwa kila mchezaji wa kikosi chake, hasa kwenye eneo la ushambuliaji kutokana na Musonda na Mayele kuwa kwenye ubora stahiki. Nabi alisema kikosi chake kimekamilika vizuri, ambapo kama kila mchezaji atakuwa na afya njema, kuna kazi nzito ya kuwagawanyia nafasi. Hata hivyo, Nabi amewapa akili wachezaji wake akiwaambia kama kuna mtu yuko fiti, basi njia rahisi ni kushindana kwa akili kubwa kuanzia mazoezini, kwani hatosumbua akili yake kama kuna mchezaji hatajituma kwenye uwanja wa mazoezi au hata kwenye mechi. Na nukuu maneno yake, ni timu bora kabisa tulionayo. Kuwa na kundi la wachezaji bora kama hawa ni presha kubwa kwetu kama kocha kuhakikisha kila mchezaji anayekuwa na afya njema na yuko fiti kuhakikisha anacheza, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, napongeza sana viongozi kuanza na mfadhili wetu Ghalib Saide na rais wetu na viongozi wenzake kwa kuunda timu kama hii ambayo kwanza ni gharama kubwa kupata watu bora kama hawa na kuwatunza. Naona mambo ni mengi, sio kitu rahisi. Kila mchezaji sasa anatakiwa kujiandaa kutoa mchango wake. Tuna mechi nyingi za mashindano. Ukiangalia tuna mechi zisizopungua 21 katika mashindano yote. Kila mchezaji anatakiwa kuongeza ushindani kuanzia mazoezini mpaka kwenye mechi. Upo mgawanyiko wa mabao unaweza kugawanya kupata timu ambayo itakwenda kushindana. Hata hivyo, ya wazawa na wageni inawezekana, lakini hatutaki kwenda huko kama makocha. Tunachotakiwa ni kuchagua timu imara ambayo itakwenda kupigania ushindi wa Yanga, alisema Nabi. Ukianza na kikosi cha wazawa pekee, Yanga inaweza kutengeneza kikosi cha wazawa pekee kisha akatengeneza timu ya ushindani na ikatoa ushindi. Kikosi cha wazawa kinaweza kuwahusisha kipa Metacha Mnata langoni, mabeki wakiwa Kibwana Shomari, David Bryson na nahodha mkuu Bakari Mwamnyeto na Dickson Job. Safu ya kiungo ikiundwa na Zawad Mauya, Mudathir Yahya, Dickson Ambundo, Salma Abubakar almaarufu kama Shwaboy, Farid Mussa na mshambuliaji Clement Mzize. Huku akiba wakiwa ni Eric Johora, Ibrahim Bacca, Abdullah Shaibu almaarufu kama Ninja, Crispin Ngushi, Dennis Nkane na Faisal Salum. Mziki wa wageni huu. Sura nyingine, Yanga inaweza kuwa na mziki wa wageni pekee na mmoja akabaki nje, ambapo langoni atakuwa kipa Djigui Diarra, Juma Shaban, Joyce Lomalisa, Yani Kibangala na Mamadou Doumbia. Safu ya kiungo ikiwa na Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki, Jesus Moloko, Bernard Morrison, huku washambuliaji wakiwa ni Fiston Mayele, Kennedy Musonda, wakati winga ni Tuisila Kisinda ikianzia benchi.
Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.